Kabila la Dani. Kabila hili lina tamaduni za ajabu, yaani za kustajabisha. Kabila la Dani linalopatikana huko Papua, Indonesia. Kabila linalokausha miili ya mababu zao pale wanapokufa, huchukua mwili na kwenda kuukausha. Wanaume wa kabila hili hawavai nguo, wanaficha uume tu kwa kuvalisha pembe. Wanawake wanavaa sketi za magome ya miti na nyasi, juu hawafuniki. Wanawake hukata vidole vyao pale waume zao wanapokufa ili vizikwe nao. Ili kujua kiundani zaidi kuhusu kabila hili la Dani, tafadhali ungana nami. Hivi punde nitarejea ili kujua kiundani zaidi kuhusu kabila hili. Ng'e Amazing Culture. Ujambo, hii ni Ng'e Amazing Culture. Mila na desturi za ajabu duniani bado zingalipo, pamoja na kuwa kadiri ya miaka inavyosonga mbele na kukua kwa maendeleo na ustawi wa mwanadamu zimekuwa zikitoweka. Miongoni mwa jamii ambazo bado zina mila za ajabu ikiwamo zilizopitwa na wakati ni pamoja na kabila la Dani. Kabila hilo la Dani linalopatikana huko Papua, Indonesia, ni kabila linalokausha miili ya mababu zao. Vile vile hukata vidole wanawake wanapofiwa na wanaume zao. Hivi karibuni, wakati wa tamasha la kila mwaka linaloshirikisha kabila hilo na mengineo jirani yaliyopo katika bonde Beriam kisiwani humo, anaonekana Chifu El Mabel wa kabila hilo. Mkononi anaonekana ameshikilia mabaki ya mmoja wa mababu zake wa kale, Agat Mamete Mabel. Hapo ni katika kijiji cha Wogi huko Wamena, West Papua, kisiwa kilichopo katikati ya Papua New Guinea. Kabila hilo linaloishi polini katika nyanda za juu za kati za Papua lina kawaida ya kuhifadhi miili ya mababu zao kwa kuikausha kwa namna ambayo huweza kukaa hivyo kwa mamia ya miaka. Ukaushaji wa mabaki hayo ya mwili kwa sasa haufanyiki tena, lakini kabila la Dani bado linahifadhi mabaki ya kale lililo kama alama ya heshima kwa mababu zao. Mbali ya hilo, kuna mila ya ukataji wa vidole wasichana na wanawake, ikiwa ishara ya kuomboleza kifo cha wapendwa wao wakati wa mazishi. Mbali ya ukataji vidole, kuna upakaji wa majivu na udongo wa mfinyanzi kuonesha huzuni na masikitiko pamoja na marehemu huko aliko. Kabla ya ukataji vidole, vidole hufungwa kwa uzi kwa dakika 30. Baada ya kukatwa, kidole kilichokatwa huachwa kikauke kabla ya kuchomwa moto na majivu yake kuzikwa katika eneo maalumu. Watu wa Dani ambao huandikwa kama Ndani ni moja ya makabila yenye watu wengi zaidi katika nyanda za juu na wanajulikana zaidi katika Papua kutokana na ziara za mara kwa mara za watalii katika bonde la Beriam ambako wanapatikana kwa wingi zaidi. Kwa mujibu wa Globe na Mail, hadi sasa kuna watu 250,000 wa kabila hilo eneo hilo. Ukataji vidole ni kitendo kilichotokana na imani za kidini kwamba iwapo marehemu ni mtu mwenye nguvu wakati akiishi, iwapo hawatafanya hivyo, Kuna uwezekano wa kutokea maafa. Kwa sababu hiyo, ukataji vidole ni alama ya kuchangia maumivu na marehemu. Hata hivyo, kitendo hicho cha ukataji vidole kinaonyesha kupitwa na wakati, kwa vile vimepungua, vikihusu zaidi kwa sasa wanawake wenye umri mkubwa. Katika miaka ya hivi karibuni, kabila la Dani limevutia watalii kutoka kote duniani, kwa baadhi ya wanakijiji wakithubutu kuonesha mila zao za asili na kuendesha vita bandia. Agosti ya kila mwaka, kabila hilo hufanya vita hiyo feki na makabila jirani, jamii za Lani na Yali, kusherekea rutuba na ustawi wa jimbo la Papua pamoja na kufanya ibada za kale za jadi. Watu wa bonde la Beriam, makabila ya Dani, Lani na Yali tribes, waligundulika kwa bahati na Marekani mtaalamu wa mambo ya kale na mhisani Richard Archbold wakati akiwa katika safari ya kitafiti nchini New Guinea mwaka 1938. Katika kabila la Dani, wanaume huvaa mavazi ya jadi ikiwamo kupaka nyuso rangi, manyoya, mifupa ya wanyama na kibomba cha kusitiri uume kiitwacho koteka. Wanawake huvaa sketi zilizotengenezwa na Marekani mtaalamu wa mambo ya kale na mhisani Richard Archbold wakati akiwa katika safari ya kitafiti nchini New Guinea mwaka 1938. Katika kabila la Dani, wanaume huvaa mavazi ya jadi ikiwamo kupaka nyuso rangi, manyoya, mifupa ya wanyama na kibomba cha kusitiri uume kiitwacho koteka. Wanawake huvaa sketi zilizotengenezwa kutokana na nyasi, makuto na kadhalika, ambazo huvaliwa kuanzia kichwani ikiitwa noken. Asante kwa kuitazama Ng'e Amazing TV. Usisahau kusubscribe chaneli hii kwa habari mbalimbali pamoja na burudani. Siku nyingine tutaenda kutazama kabila lingine ili kujua kiundani zaidi kuhusu mila na tamaduni za kabila hilo. Ng'e Amazing Culture. Ng'e Amazing TV. Subscribe YouTube Ng'e Amazing TV.